Kwa neema ya Mungu, somo ambalo imempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza siku hii ya leo linaitwa vazi la utukufu na heshima. Vazi la utukufu na heshima. Ngoja nikwambie kitu. Leo ungekuja kanisani, nimesimama hapa, ningekuwa nimevaa hii nguo imeroa chai, imeroa mafuta, utamani kuniona kwa sababu nimevaa vazi chafu. Unapovaa vazi safi, linakuwa na utukufu, linakuwa na heshima, watu wanalitamani. Mungu anakaa kwenye utukufu, Mungu anakaa kwenye sifa, Mungu anakaa kwenye heshima. Kuna mtu katika dunia hii bora akose vyote kuliko kumvunjia heshima yake. Heshima kila mwanadamu anaipenda. Ndio maana utoki leo nje ukaenda barabarani kuomba, kwa sababu unaona heshima yako. Ndio maana yule anaomba barabarani unamuona kama amejishushia heshima. Ndio maana kuna mwingine hasa wanaume yuko tayari ale ugali na chumvi kuliko kwenda kuomba kwa jirani nyama, kwa sababu anataka kutunza heshima yake. Heshima ni kitu kinachokufanya ujione kwamba unaishi kwa sababu. Kwa leo ninaongea kuhusu vazi la utukufu na heshima. Utukufu maanake kitu kizuri, kitu cha kupendeza. Ukiangalia hapa kanisani tumeweka maua, tumeweka mapambo ya aina hii, tumeweka rangi ya njano. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kuleta utukufu fulani. Tungeamua kuacha tu ukuta hivi hivi, ina maana usingeona utukufu wa kanisa. Nje tumeweka vioo kwa sababu kuna utukufu tunautaka. Utukufu maanake ni kitu kizuri, kitu chema, kitu kinachofanya kuwa na heshima. Ndio maana wengine wakatuita Freemason. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakaita majina yao, lakini naomba nikwambie ni utukufu wa Bwana. Unajua mtu akikwambia Freemason anakutukana kwa sababu wale ni watu wadogo sana, walivyo navyo ni vidogo sana. Sisi tunamwabudu Mungu ambaye ameumba nini? Mbingu na utajiri, pesa, vyote ni mali yake. Mpaka wanadamu wenye pesa, sio pesa peke yake, dhahabu na fedha, vyote ni mali ya nani? Kwa hatuabudu shetani ambaye ni mjinga. Freemason ni kuabudu shetani. Shetani kwanza ni mwizi, muongo. Hatumwabudu, tunamwabudu Mungu aliye hai ambaye uhai tunaopumua ni wa kwake. Hii pumzi tulionao ni ya kwake. Kila tunachokifanya cha kwake, ndiye Mungu tunayemwabudu. Ndio maana tumeanza Zaburi asubuhi. Bwana ni ngome yangu, nimwogope? Bwana ni kimbilio langu, ni mwofu nani atanitisha? Nani huyo anayepumua? Siogopi kitu, sitishiki na kitu, sibabaiki. Njaa ndio itanitisha? Njaa itapita. Kutokuwa na pesa kutanitisha? Kutapita. Magonjwa yatanitisha? Kutapita. Siogopi kitu, maana baada ya maisha haya kuharibika yote, najua naenda kumwona nani? Kazi yangu.